TUACHE KUHANGAIKA NA MAISHA YA WATU bana, hangaika na maisha yako, eh? Hangaisha, mbona hawa watu waliofanikiwa hawa hawahangaiki na maisha ya watu. Watu wote wenye mafanikio they don't have time ya kuangalia sijui nani kafanyaje, nani kafanyaje, nani kaachana na nani, nani ameanzisha mahusiano na nani, nani sijui ameweka makeup gani, nani sijui amefanya. They don't do that. Sisi maskini ndio tuko busy na maisha ya watu na tunazidi kuwa maskini, eh? Tunazidi kuwa maskini. So that is my message kwa kweli. Hangaikia maisha yako. Mtu ameachana na mtu inakuhusu nini? Wewe inakusaidia nini? Unataka kwenda kuchukua huyo bwana yake au huyo mwanamke wake aliyeachana naye? Why do you bother? Ni maisha yake, anakuhusu nini? Why? Kwa nini wewe usihangaikie, usisumbukie sana maisha yako? Jiboreshe, kuwa bora, kaa jiulize, una potential gani? Mungu amekupa nini? Kitu gani hapa duniani unatakiwa ukiache? Unatakiwa uache legacy gani? That is your job. Wewe ndio kazi unayotakiwa kuifanya kila siku, lakini sio kuzunguka huku kwenye mitandao unajaribu kuangalia nani kafanya makeup vibaya, nani sijui eh? Ah, jamani, mmenielewa lakini ndugu zangu, eh? So nafikiri hiyo message pia itamsaidia mtu. Una willpower yako, una choice yako. Usikubali mtu akuchukulie, eh? Akucontrol. Hapana, hata Mungu mwenyewe hakucontrol. Ndio maana unaweza tu kuamka ukatenda madhambi yako na asikuzuie. Consequences utazipata. Haimaanishi wanaotenda dhambi eti mambo yao yamenyooka. No, ni sawa tu na kuweka kidole kwenye moto, si unaungua? Au ukipanda gorofani ukadondoka, unafikiri utajisikia tu kawaida au utavunjika vunjika au hata utakufa? Kwa hiyo dhambi zina consequences, zinayo. Kwa hiyo sio kwamba Mungu anakuangalia tu, anajua kuna consequences zake. Sawa sawa na mtu ambaye anatenda mema, nayo kuna mazuri yake. Yaani ni kwamba unavuna ulichokipanda. Kwa hiyo kila mtu ana willpower yake. Kwa hiyo wewe kwanza usikubali kitu ambacho na mimi sifanyi, sikubali kabisa. Yaani mtu hawezi kunipangia maisha anayotaka yeye. Hawezi. Mi I can't, siwezi kubadilisha maisha yangu kwa sababu ya watu. Siwezi. Mimi nimesha choose my life. Haya ndio maisha ambayo nataka kuishi, period. Unataka, unakaa, utaki, kwa sababu ni ya kwangu. Yaani ni maisha yangu. Ni maisha yangu. Na hicho kitu ndio natamani sana wanawake wajue. Kabla hujamchagua mume, hujachagua nani, choose your life first, choose you first. Chagua wewe kwanza. Weka values zako ambazo you will never, yani you hauta tolerate, hautaziviolate. Eh? Ukasema kabisa mimi kuna hiki na hiki na hiki sifanyi. And you stick there. Na nakwambia utapata mtu ambaye amesimama, amenyooka, ambaye ataendana na principles zako. Na usipomfuata, don't settle. Endelea kuangalia, utampata ambaye atakuelewa na mtaelewana. Yupo. Kwa hiyo don't settle na usikubali mtu achukue power yako. Yaani unakubalije mtu kuchukua power yako? Mtu anavyokuambia kwamba, hey, makucha gani hayo? Alafu wewe unaenda unakata. Wakati wewe ulijiwekea wewe ni kitu chako kizuri ambacho una enjoy, unapenda. Mtu kwa sababu tu kasema, ah, makucha gani hayo? Makucha kama shetani, makucha kama kuku, makucha kama, wewe mbio umeenda kuzitoa, yani unakosa amani, unakosa raha. Why? Why unakosesha raha? Kucha uliziweka wewe kwa hela zako, ziko kwenye vidole vyako, hazimparui mtu yoyote. Kwa nini ujisikie ukose amani? Hautaki kuishi kwa validation ya watu. Yaani mtu akwambia umependeza ndio unajisikia vizuri. Mtu akwambia umechukiza, yani una miguu mibaya, unakosa amani. Sasa anaweza kukuwekea miguu. Maana tunakasirishwaga na vitu vya kijinga ambavyo ukiviangalia viko nje ya uwezo wako. Haya, yeye anaweza, anayekwambia miguu yako ni mibaya, anaweza kukutengenezea miguu gani? Anayekwambia sijui una shape mbaya, anaweza kukubadilishia hiyo shape? Wewe mwenyewe unaweza kuibadilisha? Sasa hivi pressure ni kubwa, mwendo sasa hivi trend imeingia ni mambo ya surgery. Hiyo yote ni kwa sababu ya insecurities.
Kwa sababu watu wanavyokunenea wewe unajisikia kama vile haujatosha, kama hujakamilika, kama you are not enough. No, you are enough, you are good. Eh? Unatosha chochote unachochagua kukifanya, as long as kinakupa furaha wewe, stick nacho. Usiyumbeyumbe kwa sababu ya watu wanaotaka kucontrol maisha ya wenzao. Don't do that. Usialau. Unapokubali, yani unapoanza kujisikia vibaya kwa sababu ya maneno ya watu waliokunenea, unawapa power. Why do you give your power? Eh? Why? Kwa nini unampa mtu power? Mtu anasema maneno yake ya kijingajinga huko na wewe unaanza kuchachatika, unaumia, why? Mtu aseme sijui una sijui nywele gani, nywele gani, nywele gani, basi mimi tena niende ni mbio. Natoka nilipokata nywele, oh, umekata zile nywele za Kibrazili zile, ndio zilikuwa zinakupendeza. Sasa hivi ueleweki ile. Mwaka wangapi toka nimekata nywele? Nikirudisha nywele nimerudisha kwa mapenzi yangu, sio kwa sababu ya pressure ya watu. Nimerudisha kwa sababu najisikia kwamba unao nimemiss kusuka, nimemiss kuweka nywele, lakini sio kwa sababu ya mtu huko kidudu mtu gani huko kimetoka huko kinakuja kunichambua chambua kama kimenizaa, kama kimenitengeneza, kama kimeniumba, alafu na mimi nianze kupata pressure, eh? Nianze kuwa na yani siko comfortable, sina furaha, nashindwa kuvaa nguo yangu. No, mimi navaa nguo fupi, navaa nguo yani navaa navyojisikia. Nikijisikia nimejiangalia kwenye kioo nimependeza, hamna wa kuniambia sijapendeza au sijui hiyo nguo hainifai au nini, you know that. So somo ambalo nilikuwa najaribu hapa kufundisha guys ni hilo kwamba usikubali kutoa power yako kwa watu, au ni watu tu na wao wana willpower yao wafanye wanayotaka kuyafanya. Cha muhimu, choose your life, do vitu vizuri, but again ukichagua vibaya, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ukichagua maisha yako ya kuwachukia watu ya kishetani hayo, yani mimi ni nani? You have your own willpower. Wewe mwenyewe ndio unajua na maisha yako uliojichagulia. Haya, wale sasa hao wa kuenda kunangananga watu, my friend, shughulika na maisha yako. Unakuwa maskini kwa sababu yani hakuna mtu ambaye ataniambia ameendelea kwa kusengenya watu, kwa kuwasema watu, kwa kuwakosoa watu, kwa kuwacontrol watu, kwa kuwachagulia watu maisha unayotaka wao waishi. Hayupo, hayupo. Utabaki tu hapo hapo siku zote maisha yako yata, yani kwanza sijui una depression kwa sababu unapowaambia watu, unavyokuwa unawanenea watu, that is your self reflection. Ukimwambia mtu hey, una sura mbaya, kwanza hujapendeza, sijui nini, that is you. Unamwambia mtu sawa, but I'm telling you that is your self reflection. Maneno, angalia sana maneno yako, kwa sababu hiyo ni kioo chako. Unaonyesha ndani yako jinsi ulivyokuwa una chuki na maisha ya watu. Why? Haumlishi mtu, haumvishi, humlipii kodi. Yani why? Kwa nini usihangaikie maisha yako? Kwa nini unahangaika na maisha ya watu wengine? So that is my message. Ishi maisha yako. Mungu amekupa willpower yako, pambana nayo hiyo, fanya unachojisikia wewe kizuri. Mtu mwingine ameamua kuishi maisha yake, mwache, mpe mtu fursa ya kuishi. Kwa nini umemkalia kooni? Hey, kwa nini si nini? Hey, hey, hey. Judgment. Why? Kwa nini unajipa joho la Mungu? Wewe ni nani kujaji binadamu wenzako? Ndio hicho nilikuwa nataka niwakumbushe au labda niwafundishe. Na ukiweza kufika kwenye hiyo level ya kuto kujaji watu, unakuwa na amani kubwa sana. Yaani maisha yako yanakuwa na nuru, una glow tu. Una glow tu kwa sababu una kinyongo. Why? Una kinyongo na mtu, una chuki na mtu. Watu wakifanikiwa unafurahi, kwa sababu you never know. Unajua baraka zako pia zinapita kwenye mikono ya watu. Sasa kwa nini mtu akifanikiwa unachukia? Unatakiwa umshukuru Mungu kwa mafanikio ya mwenzako, kwa sababu ndivyo unavyojitengenezea baraka zako. Unavyomchukia mtu, nawe unajitengenezea laana. Yaani unavuna unachokipanda. Unavyochukia mafanikio ya wenzako, Ndivyo unavyofukuza mafanikio yako mbali sana. Lakini unavyofurahia mafanikio ya wenzako, ndivyo unavyosogeza karibu mafanikio yako. Kwa mimi ninavyojua, hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo unachagua. Unataka kujipa laana, chukia watu, chukia maisha ya watu, chukia mafanikio ya watu. Unataka kujipa baraka, furahia mafanikio ya wenzako ili na wewe Mungu akukumbuke. So thank you so much.